Tunaona viko sawa, tuwaambie mmekosea. Kuna mambo ambayo ndo hayako sawa.
Mama na
Kiukweli tukisema tulinganishe utawala huu una madhaifu, lakini hayafikii madhaifu yale.
Shehe, ukiangalia mchakato na vile ambavyo unayasikia unaona nini au una kipi cha kuzungumza na Watanzania
Mimi naona CCM wanapitia katika mchakato mzuri. Mchakato mzuri na wana haki ya kufanya wanachokifanya, warudishe majina ili watu wapambanie yale majina, kila mtu ajue alichokifanya. Lakini kikubwa ambacho mimi nakiona kwa mimi kama mimi Shafi ningekuwa na chama, mfano nina chama changu, ningewatazama sana wale wanaopambania chama.
wanaopambania chama, wanaopambania chama au waliotoka na chama mbali,
Mimi ndo ningewatazama sana chama. Waliotoka chama na mbali na mpaka sasa hivi wanakipambania chama. Kwa mfano mimi ndo nina chama changu, ndo naenda kwenye kura za maoni. Bato upo hapa una miaka 25 unapambana na chama tu. Wewe ndo unakiuisha chama, mikutano twende hivi, unapita huku unapita huku. Alafu tunaingia katika nafasi za kugombea. Anatoka mtu huko ana hela zake, anakuja tu hapa anaonga ili apate nafasi ya kufanyaje, ya kugombania, na anapitishwa kwa sababu ya hela zake. Mimi chama changu kisingekuwa hivyo.
au kwa sababu ya umaarufu wao?
Kwa sababu ya umaarufu wangu, hapana. Mimi naangalia nani waliopambania chama, waliotoka na chama mbali mpaka sasa hivi wanakipambania chama, si tuangalia habari ya hela. Kwa hiyo mimi chama changu ningefanya hivyo, na natamani kuona vyama vingine wanafanya kwa staili, watazame wale ambao waliopambania chama, waliokuwa na chama. Mtu anaishi wapi? Sio Bukoba huko miaka 10, 15 huko 30, kasikia kuna ubunge huko, anakuja zake Temeke, anatoa hela zake, na yeye anaomba nini? Anaomba ubunge Temeke, ajui wala nini.
Temeke, hata kero za wananchi.
Sasa huyu atatupa shida. Kwa hiyo tuangalie watu ambao wanapambania chama. Mimi binafsi sisemei yao, lakini mimi ningekuwa na chama bado ningepambania hivyo.
Nadhani kwa namna ambavyo unaona mchakato, kwa sababu taarifa kwa nimesikia kwamba kuna mara ya kwanza walikuwa wamepitishwa, lakini ikabidi warudi tena ndani wajadili upya. Unadhani kwamba mchakato huu pengine utakuwa mgumu kweli kweli kwa kuchagua watu sahihi?
Au mgumu. Unajua kuna watu kila watu si wana katiba yao. Unajua bado mkiishi kwenye kanuni haikupeni shida. Yaani mkiishi kwenye kanuni haiwapi shida. Kwa sababu si mmekubaliana kuna kanuni. Hii mkiishi nayo nyinyi hawapi shida. Kila kitu mtafunua. Kanuni inasemaje? Inasemaje? Mstari unasemaje? Mtaenda murwa. Mimi nasema kama mimi ningekuwa na chama, kanuni zangu ndo zingekuwa hivyo.
Zako zote.
Zingekuwa hivyo. Wewe tulielima ndio tutavuna wote. Mimi napambana na chama toka chini miaka na miaka, from nowhere unakuja na umaarufu wako na hela zako unataka nikupe? Hapana, wanachama ndo wanajua watu wa chini walioko vipi. Mimi chama changu kingekuwa hivyo.
Unamjua kaka yako Sule vipi, katoka chama mbali au kakikutia juu kwa juu?
Sule alianza kafu huko, akaenda CCM, akaenda wapi? Namuombea dua wampe. Mimi si mtu wa Mbagala.
Unaona nafasi unaiona kwake?
Nafasi naiona,
Eh? Nafasi unaiona?
anaiona.
Ah, Sheikh Shafi.
Majini anao.
Eh?
Nafasi naiona, apambane, asikate tamaa. Siwezi jua bwana. Mungu kila mtu anampangia kile anavyotaka Mwenyezi Mungu. Kwa unaweza kuwa unadharau, kumbe Mungu kampangia ni wakati wake. Na Mungu akikupangia hakuna pazia bwana, moja kwa moja panaenda.
Juzi kumefanyika mkutano wa Chama cha Mapinduzi. Walikuwa mtandao ambao umefanyika online. Nadhani ulisikia, ujifuatilia.
Hiyo sijafuatilia bwana. Sikuwa makini.
Moja kati ya kile kimejadiliwa pale kwa busara ziliamua kutumike. Sio lazima kwenda na watu watatu kwenye kiti cha urais, ambapo kuna wengine kama bado, kuna watu ambao kama bado ukiangalia wako 50-50
Waishi kwenye kanuni walizokubaliana. Waishi kwenye kanuni walizokubaliana.
au mama mitano tena
Mi nasema tu waishi kwenye kanuni walizokubaliana. Unaona? Bato, ikiwa mmeweka kanuni ya mgombani. Umeelewa? Mkibishana mmerudi kwenye nini? Kwenye kanuni. Kwa hiyo waishi kwa kanuni, na mimi naamini kwamba wale watu wote wale wana akili zao, lazima kanuni ziko sawa tu. Na kuna vipengele labda vya kubadilishwa, wapo sawa tu, yani waishi kwenye kanuni zao. Mimi sipendi kuwaongelea wao kwa sababu sio chama changu.
kabisa.
Sipendi, ningekuwa chama changu ningeongea ndani ya chama changu.
Kwani chama cha Sheikh Shafi ni kipi?
Nitataja baadaye.
Sheikh.
Iko ambacho tunachokwenda kugombea nacho ubunge iko.
Eh?
Wala hamna shida, nitataja.
Au Chadema?
Siwezi kukwambia, ila ikifika siku nitasema chama changu kipi.
Itakuwa kafu.
Au cha ubwabwa cha uma. Basi tupige kura. Mimi niwaambie watu waende wakapige kura vizuri, wakachague viongozi wanaohitaji kwa ajili ya kuwaongoza. Tuna miaka 5, tusifanye Mjinga katika kuchagua viongozi tunaowataka tuwachague, twende tukapige kura, lakini tusisitize amani ili tuvuke kwa usalama. Kuna maisha baada ya uchaguzi. Na ndio maana utakuta ile bandari ya bandarini hapo walivyopewa wale Waarabu, watu hawakusema kwamba kuna matatizo, walisema kwa nini wapewe Waarabu? Udini tu ndio unawapa shida. Bato si kama tungetaka udini Waislamu tutakiwa ndio tuwe watu wa dini sana. Bato Nyerere anakuja hapa chama cha taa akakikuta kina wazee 120 kapokelewa hapa. Katika wazee 120 Nyerere Mkristo peke yake. Mpaka mwaka 54 Waislamu wanajitoa anamuingiza Nyerere katika mkutano mkuu ule wa tano. Nyerere ndo anakwenda kuchukua uhuru. Leo unaambiwa Nyerere peke yake kapigania uhuru. Kapiganiaje peke yake uhuru wakati kawakuta kina Blood Sachs, kawakuta hapa kina Dosi Azizi walikuwepo kipindi hiko wanapambana kwa ajili ya uhuru. Kina Sheikh Muhammad Ramia walikuwa wanakaa msikitini. Muhammad Ramia ana kadi za tano anaziuza msikitini. Anawaambia chama chetu tano, nguzo za Uislamu tano, tukiswali tunaswali mara tano. Anawapa watu kadi wajiunge kwa ajili ya kuwaondoa wakoloni. Nyerere historia zake zipo, mpaka anakuambia alifanyiwa dua kubwa wakati anakwenda, kama unakumbuka, na alifunga mpaka saa ngapi akaona njaa akaambiwa maliza. Historia zipo. Sasa lakini sisi tunachukua haya mambo ya duniani tu hayana maana kwetu chochote haya. Wa mal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, si chochote, starehe za dunia ni za udanganyifu. Sasa watu wasiingize nchi katika mabishano ya dini, tupiganie haki na uadilifu, tuseme kile tunachokiona, tusiingize dini. Kwa mfano unamshambulia mama mihijabu, milemba, mi huko sipo sasa kabisa, sipo yani. Lakini kama ana madhaifu yasemwe, mama kuna moja mbili tatu alipo sawa, mama kuna moja. Kama mimi madhaifu yangu mimi naweza kuyasema, bado natamani sana serikali kuiona inafanya elimu bure iliyokuwa bora kwa nchi yetu ya Tanzania. Si tuna mambo matatu: elimu, hospitali, njaa. Ukituweza hivyo utaongoza mpaka utasema basi. Elimu, hospitali, njaa. Warekebishe kwenye mfumo wa elimu. Elimu hizi haziko sawa. Leo waziri wa elimu anatutengenezea mitaala ya kutuambia kwamba elimu hizi za shule ya msingi za kata ni bora. Mtoto wake anasoma? Hasomi. Kwa nini asisome? Yeye mwenyewe elimu yetu ya imani haiamini. Kaitengeneza mwenyewe, lakini yeye mwenyewe haifanyaje? Haiamini. Sasa hivi vitu ndio vya kurekebisha. Shule za serikali ndo ziwe na elimu bora, walimu watazamwe, vifaa, yani elimu ndio iwe bora. Hospitali leo serikali imejenga mpaka serikali za mitaa kata kuna hospitali, lakini swali bora zinatakiwa ziboreshwe sasa, kwamba hata wao wakiumwa wenyewe waweze kwenda zile hospitali. Lakini vile vile leo hatuna pesa hospitali tutibiwe. Leo mtu anakwenda hospitali hapati huduma kwa sababu hana nini? Hana pesa. Hivi ndio vitu vya watu kuving'ang'ania visemwe. Jamani, serikali rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa, rekebisheni hapa. Twende tunaiongoza na kuishauri. Ikibisha tutajua wabishi sasa. Sio menele, lakini tuachane na udini. Hapa Tanzania tusipeleke udini. Tukipeleka udini kwenye viongozi tutachafua nchi.
Kwenye viongozi.
Leo udini, mawaziri wengi utakuta Wakristo, wakuu wa mikoa Wakristo, wakuu wa wilaya wengi. Mbona Waislamu hawasemi jamani? Au nataka na sisi tuseme kwa haya yanayotokea? Kwa hiyo niwaambie viongozi wa dini wasititie kwenye udini. Pole pole mimi najua anacholalamika kwa sababu tu mamlaka yametoka kwao, wamepewa taifa jingine. Hata Yesu alisema ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, atapewa taifa jingine. Sasa hiyo ndo shida iliyoko ndani ya chama. Kwa hiyo mimi naamini kabisa kwa haya yote yanayosemwa ni kwa sababu tu tonge limetoka limehamia sehemu fulani, hiyo ndio shida. Lakini mimi naomba sana tena, tunaingia kwenye uchaguzi, kumwomba Mwenyezi Mungu atuvushe salama, hususan na walinde viongozi hawa tulionao ili watuvushe salama. Mambo mengine yatafuata. Cha kwanza mimi namuomba Mungu tu atuvushe salama, na polepole aache kutoa toa yale maneno, kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa kiongozi.
Maana kila siku anatoa kitu kipya.
Kwa sababu sisi wenyewe tunamlaumu yeye mwenyewe, alikuwa kiongozi, alifanya nini? Hakufanya kitu. Angebaki kwenye kunani yako balozi, afu akatamka haya maneno, tukaona maneno yamesemwa na mtu mwenye cheo. Unajua yakisemwa maneno mtu mwenye cheo.
Anasema kwamba ameshindwa kuyazungumza akiwa ndani ya cheo kwa sababu anaona kabisa yeye angezungumza maneno yake lakini anafanya kwenye serikali hiyo hiyo ambayo bado inafanya maovu. Kwa ameona ajitoe kwanza ili apate nafasi ya
Sasa swali hayo hayo kusema anafanya maovu, aliwahi kuyasema kuambia wenzie?
Alitakiwa kwanza ayaseme kuambia wenzie, jamani mimi balozi, lakini kuna moja mbili tatu sikubali. Tungemwona leo huyu bwana jasiri ndani ya chama kababua, lakini unatoka alafu ndo unatuambia hayo maneno, hatuwezi kukukubalia kwa sababu na wewe mwenyewe ulikuwa huko huko ndani ya serikali. Tena wakati wa utawala wewe unaongoza wewe, ndo mambo mengi sana mabaya yalifanyika. Bado watu wasijizime data. Wakati wa Polepole na Magufuli hapa watu walikimbia nchi, au umesahau? Lema alikimbia, Lissu alipigwa risasi akaondoka zake, alienda kumwangalia huko ni Mama Samia. Demokrasia iliminywa hapa, kuna swala lolote la uhuru wa demokrasia, vya siasa hoyo ovyo, hakuna kufanya siasa. Lakini alipoingia mama, wote wamerudi, wote wamerudi, na siasa zina.